Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana mkoani Dar es Salaam wameeleza kuwa kukua kwa utandawazi kumekuwa na athari kubwa katika ufanisi na bunifu mpya miongoni mwao. Wamesema kuwa urahisi wa kupata taarifa na bidhaa mtandaoni umewafanya wengi wao kukosa msukumo wa kuunda vitu.
Tunafanya vitu vya utandawazi siku hizi, tunategemea sana robot. Teknolojia imeenda sana. Tukiangalia Elon Musk ametengeneza robot, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ila hapo changamoto kidogo ipo kwenye utandawazi. Mi point yangu kubwa ni utandawazi ndo unaturudisha nyuma.
Ubunifu unapungua kwa swala zima la kukua kwa teknolojia na utandawazi. Sasa hivi tunaona tuna AI. Kama kuna wale watu ambao walikuwa wanachora kwa kutumia wino na penseli, sasa hivi unaona wanatumia kwenye AI, wanachora vitu, wanachora vikatuni. So kwa kiasi kubwa ubunifu unapungua. Zamani kulikuwa tunaona watu wanachonga vinyago, ushaona wanaenda kuviuza, lakini sasa hivi wanatumia AI kutengeneza vinyago. So kwa namna hiyo kukua kwa sayansi na teknolojia na masuala zima ya kimtandao kumekuja kuathiri masuala zima ya ubunifu.
Utandawazi umewarahisishia sana, umewafanya washindwe kutafakari kuhusu mambo ya ubunifu. Wamerahisishiwa kwamba akiingia mitandaoni kila kitu anakikuta. Kwa kile utandawazi umewafanya vijana wengi kutokuwa wabunifu.
Tuendelee na Kurasa. Wamiliki wa boti za abiria zinazofanya safari kutoka kata ya Nkome mkoani Geita kuelekea katika visiwa mbalimbali katika ziwa Victoria wametakiwa kuacha tabia ya kuzidisha idadi ya abiria na mizigo. Afisa mfawidhi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC mkoa wa Geita amesema kipindi hiki cha mwisho wa mwaka baadhi ya boti zinakiuka taratibu za usafiri wa majini kwa kuzidisha abiria.
Kwa huu upande wa mwalo wa abiria wasipakie kupita uwezo au wasibadilishe matumizi ya kupakia abiria wakapakia mizigo, kwani ni kinyume na leseni zetu za TASAC, na kwa kufanya hivyo wanakiuka sheria. Kwa hiyo wahakikishe wanafata utaratibu. Kama ni chombo cha abiria kipakie abiria kwa uwezo ambao tumekipatia leseni, na kama ni mizigo basi kipakie mizigo kwa uzito ambao tumekipatia leseni.
Kuwa anahudhuria mara kwa mara na anatoa semina ambazo zinasaidia mpaka wakati huu mnaona hata abiria wenyewe wanakiri, wanavaa life jacket, vyombo vinaondoka vikiwa katika idadi ambayo imepangiwa, lakini kaguzi hizi zimekuwa zikiendelea. Kwa hivyo hiyo ni faida mojawapo.
Sisi wenyewe tu tumejikataza, hakuna mtu, tumeweka sheria ambayo mtu hawezi kwenda kwenye mtumbwi wa mtu amelewa. Faini itakuwa ni kubwa sana kwa mtu atakaobainika ameenda ziwani amelewa.
Watumiaji wa vyombo vya usafiri majini kuzingatia na kuheshimu sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza utumiaji wa vyombo hivyo. Ninaomba na kuwasisitiza tuchukue tahadhari zote pindi tunavyotumia vyombo vya usafiri majini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva mkoani Dar es Salaam wameomba polisi usalama barabarani kuacha taa za barabarani zifanye kazi zenyewe. Madereva hao wameeleza kuwa kuna haja ya polisi hao kujikita zaidi katika kusimamia makosa ya usalama barabarani na hivyo kusaidia kupunguza ukubwa wa foleni.
Trafiki wanasababisha jamu kubwa sana, yaani kutokana na wale wakikaa pale wanasababisha jamu kutokana na kule barabara haiendi na buma kabisa, lakini kama taa naenda basi inakuwa safi tu, hamna matatizo yoyote yanayotokea.
Sisi tunachozungumzia kwa upande wa kuruhusu foleni ni kwamba taa zifanye kazi, ila hawa matrafiki waangalie usalama, watu wanaotanua, watu wanaofanya nini, wale ndo wanaleta jamu zaidi, kwa sababu madereva wengi wao hata kwenye madaladala, hata kwenye mabodaboda, hata kwenye nini, sometimes bodaboda unakuta anapenya katikati ya gari, gari haijui kuna nini, kumbe kuna jamu mbele, na ukienda mbele kuna nini, utakuta bajaji labda ndo imetanua. Kwa hiyo trafiki bana washughulike na swala la watu wanaovunja sheria za barabara, ila mambo ya kuweka foleni, kuruhusu sijui gari sijui nini, waachane nayo bana.
Askari trafiki ni askari wa usalama barabarani. Yaani bora wangebaki magari mabovu, kuna magari yanasumbua, kuna magari yani wafosi kuangalia tu makosa ya magari, wadile makosa ya magari. Na wanakaa kwenye mataa kwa kuangalia tu, mfano ikitokea la kutokea au eza kuna msafara pale ndo askari anaweza kaingia kuzuia upande huu na kuruhusu misafara ya viongozi kupita, lakini baada hapo aachie mataa afanye kazi. Mataa yenye kuhesabu namba, kila mtu anajua ikifika saa naitwa mimi. Huku kama ni dakika 5, huku 5, huku 5, kwa hiyo unajua naondoka saa ngapi, kuliko askari akaa ujue unaondoka saa ngapi.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.